Tafakari ya leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa pili, juma la saba la mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 11, na somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 30 hadi aya ya 37. Tusikilize somo la Injili. Yesu na wanafunzi wake walipita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, Mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua. Hata akiisha kuuawa, baada ya siku tatu atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Wakafika Kapernaumu. Hata walipokuwako nyumbani, akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa. Akaketi chini, akawaita wale thenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi. Na mtu akinipokea mimi, humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Neno la Bwana. Dhamira kuu ya masomo ya leo ni maisha mapya. Nikianza na somo la kwanza, ifahamike kuwa kitabu cha Yoshua bin Sira kimeandikwa mnamo mwaka wa 180 kabla ya Kristo. Ni kipindi ambacho Waisraeli wanatoka utumwani baada ya kukaa utumwani kwa muda mrefu. Na hiki ni kipindi ambacho Wamakabayo wanapigana dhidi ya utawala wa mfalme Seleukusi. Hivyo mwandishi anaandika kitabu kwenye mazingira haya. Leo katika sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 11, mwandishi anawaandikia Waisraeli, anawahimiza Waisraeli kuwa wasikiuke upande, wasije wakaanguka, bali wabaki wakimwamini Mwenyezi Mungu, na anawatia moyo kwamba watarajie mema na furaha ya daima na rehema baada ya kuwa muda mrefu wamekuwa utumwani, na siku moja watakombolewa kutoka mikononi mwa watesi wao. Pia dhamira hii ya maisha mapya kwa namna moja au nyingine imejionesha kwenye Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 30 hadi aya ya 37, ambapo tukio la kwanza linaonesha Yesu anaendelea na utume wake Galilaya akiwa na wanafunzi wake. Kwa wakati huo huo anawafundisha wanafunzi wake na kuwafunulia fumbo la kuteswa, kifo na ufufuko wake, ambapo mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua. Hata akiisha kuuawa, baada ya siku tatu atafufuka. Na tukio la pili ni wanafunzi wanapoulizana juu ya mamlaka ya nani atakuwa mkubwa hasa katika maisha yajayo. Hivyo kwa namna ya pekee masomo ya leo, tukianza na somo la kwanza, mwandishi anatuasa pamoja na kuwa na changamoto mbalimbali katika jamii yetu, Kama vile umaskini, maradhi mbalimbali yanayodhorotesha afya zetu, vifo, njaa, usaliti, upweke, changamoto za sayansi na teknolojia zisitufanye tukamsahau Mwenyezi Mungu, bali daima tuendelee kushika amri zake na kumtegemea yeye ili tuweze kupata raha ya milele kwa maisha yajayo. Kwani Mwenyezi Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu, bali auache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Sambamba na hayo, pia tunajifunza kwenye somo la Injili kuwa ili kufikia raha ya milele lazima tupitie mateso, kifo na siku ya mwisho tufufuke pamoja na Kristo. Na kwa upande mwingine, mamlaka tunayoyapata duniani yasiwe kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe, bali tuyatumie kwa ajili ya maisha yajayo ili tuweze kupata tuzo mbinguni na si mengineyo. Pamoja na hayo, tukumbuke kuwa kama Baba Mtakatifu Francis kwenye barua yake ya uchungaji inayofahamika kama Gaudete et Exsultate anasema kuwa mtakatifu hakuhitaji kuwa askofu au padri. Hivyo mtu yeyote anayetimiza mapenzi ya Mungu atakuwa mtakatifu kwa kazi yake na maisha yake ya kila siku. Tumsifuni Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateri Francisco Mafwele Masimango toka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ninayesoma mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.